Naam, so dakta mtazamaji, ama kwa hakika mdahalo umeanza ndani ya studio na ni mdahalo ambao upande mwingine unakera, kwa upande mwingine pia unatupatia matumaini. Labda nianze kutambulisha wageni wangu siku hii ya leo, mtazamaji. Naam, niweze kuwatambulisha, labda waweze kusema majina yao na wao ni kina nani kwa haraka haraka, tukianza na wewe Bwana Charles.
Kwa majina naitwa Tabu Charles, mimi ni chairman wa Bunge la Wazalendo.
Newton Hamasi, mimi mtaalamu wa uongozi.
Kwa majina naitwa Edward Rioba, katibu mkuu wa Bunge la Wazalendo Kenya.
Nami naitwa Wanjiku Thiga, mimi ni mtaalamu wa kisiasa.
Nami ni Elton Butiti, mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha University of Nairobi. Asante.
Nami ni Wanjira Wanjiru, mwanaharakati Social Justice Movement Kenya.
Na Wanjira, labda nianze na wewe. Tumeona ile hatua Rais William Ruto aliweza kuchukua hapo jana, maoni yako ni yepi? Maanake Wakenya wengi wamezungumza. Sasa tutaka kusikia kutoka kwenyu ma Gen Z, ma millennials, maoni yenu ni yapi? Tukianza na Wanjira.
Tunahisi kwamba Wakenya wengi wamefurahi sana, na sana sana ni kuona kwamba tumechukua nguvu ambayo katiba inatupatia kama Wakenya kukuwa na say na what happens and what goes on. Pole, nitajaribu sana.
It's okay. Changanya tu, sote tunaelewa.
Hapa nchini lakini pia nataka kusema bado hatujapata what we really want, kwa sababu tunasema tunapingana sana na mambo ya corruption, tunapingana sana na mambo ya bad governance, ila ni hatua mzuri ambayo president amefanya, lakini tusififie kama vijana. Tunahisi kwamba sasa ndio tumeanza kazi ya kufagia nchi kutokana na huo uchafu ambao umekuwa ukitukua. For example, parliament bado hatuja deal nayo, tunahitaji kuona actions, bado hatujapata IEBC, bado mapambano.
Bado mapambano. Na Elton?
Kulingana na mimi, kitu cha kwanza nimefurahia sana kuona kitu ambacho William Samoei Ruto ambaye ni rais wa nchi yetu ya Kenya amefanya. Sisi kama Gen Z tumelalamika sana kwa muda mrefu. Hizi ministries zote zimekuwa very corrupt. In terms of services imekuwa hakuna service, but wananchi wanatoa ushuru. So mimi kulingana na mimi naona baada ya mawaziri tuanze pia kuenda, kwa sababu tunaelewa kuwa Kenya iko na arms tatu za government, which is the judiciary, the legislation and the executive. So rais amefanya kitu kwa the executive. So tunataka kitu pia ifanyike kwa legislation au ma MPs ambao hawajui kazi yao, ambao pia wako corrupt, tuwafagie wote. Pia tukienda kwa judiciary, sababu nchi yote ambayo inaendelea lazima judiciary ikuwe very firm. So tunataka pia kwa judiciary something to be done. Na niko na imani baada ya hapo tutaanza kuona nchi yetu ya Kenya ikiendelea. Asante.
Naam, Wanjiku Thiga, labda una yapi ya kusema kutokana na kile ambacho kiliweza kufanyika hapo jana?
Kwanza ningeanza kusema Lulu, asante. Na ningeanza na kusema kwamba Gen Z ni spirit. Unajua kuna watu wengi wanajitokeza wanasema si umri, wanajitokeza wanasema tunapigania nchi yetu, Constitution of Kenya pia.
Sio
Kwa hivyo tusiwakashifu sana wakisema au ni Gen Z na ni wako wakubwa zaidi. Mimi ningeanza na kupatia kongole rais wetu kwa kutusikiza. Ile ilifanyika katika streets pale Kenya, huku Kenya, ni public participation. Public participation ni principle ya devolution, yani ugatuzi. Kwa hivyo tunaona kwamba devolution kuletwa Kenya na kwamba inafanya kazi, na hivyo ni vizuri sana kwamba president yuko hapa na anatusikiza, na watu walisema dissolve cabinet na president akafanya vile vile. Pia tena yeye ni kuonyesha yeye he's a pace setter in Africa. Hakuna president ashaingia Twitter and X space kusikiza Kenya. Kwa hivyo tunampea pia kongole. Lakini vile vile kuna kazi nyingi sana inafaa kufanywa, kwa sababu ni kuanza tu, hii ni kuanza, ameanza na Mi nafurahia kumwona kwamba anatekeleza yale aliahidi watu akifanya campaign pale 2022. Na tuseme labda hii movement ya Gen Z imeweza kumng'oa minyororo ile ya tribal, regional balancing. Hiyo maneno yote, president akisonga mbele na ku-appoint new cabinet, ajue kwamba hii movement hatuangalii maneno. It's tribeless, maneno ya regional balancing hatutaki, tunataka kuona merit. For once, wacha tuone merit ikiwa the priority pale kwa meza. Na kwa hivyo
Sio ati wewe umekuja na kura ngapi, umeletea watu wangapi?
hapana. Tunataka kuona akili, what can you deliver for Kenyans? Kwa sababu ile ambayo Gen Z na Wakenya wengine wote tunataka kuona ni atengeneze an environment conducive kwetu sisi vijana ndio tuweze kupata opportunities, biashara ziweze kunoga na vile vile. Kwa hivyo president aendelee na ujasiri, ajue kwamba kuna watu wenye wako nyuma yake na wanamshikilia kwamba we yale maendeleo utaleta kuanzia sasa, jua kwamba tuko na wewe. Zingatia merit, kwa sababu pia tuliona hapo awali aki appoint cabinet kuna watu hawakupita hizo interview, lakini bado walipata kazi, na ni kwa sababu pia lazima wangetozwa kwa sababu walisaidia campaign.
Haya, tushikilie hapo. Charles Tabu, umekubaliana na uamuzi wa rais wa hapo jana?
Kwanza nasema ni asante kwa mwaliko huu. Na yale alifanya jana ni sawa, manake ni matakwa ya wananchi wa Kenya, na bado kuna kazi mingi sana anafaa kufanya. Miki tunaomba kwamba akuwe ni mtu wa kusikiza, si mtu wa ubishi na uongo. Uongo hizo mingi mingi za hapa na pale, ameshadanganya mpaka hata dunia mzima imemjua. Hawa vijana wametoka nje, si tulitoka wakati wetu, tulipigwa marungu, tukawekewa mapropaganda, tukashikwa, tukawekwa ndani, tukafanyiwa vile vitu tunafanya. Lakini nashukuru hawa vijana wametoka, wamekuja na mwamko mpya. Na hii ndio imeleta mabadiliko, na bado tunataka mabadiliko makuu. Tuko nao vijana na pia tunawashawishi na tunawaambia kwamba hivi ndio tunaenda. Manake sasa hawa wazee pia wa siasa, vigogo wa siasa wamebuya. Manake wameona kwamba hawa tukilala hawa watu wanatutoa kwa uongozini.
Kabisa.
Na tutawatoa, manake wamezidi. Yale wametenda wametenda, na yale hajatenda waachie wengine watende. Ukiangalia vizuri hawa Gen Z wana mkakati mzuri, na watu wanadhani kwamba ati ni mwisho wao. Hawa hawaongei, hautaona kwa vyombo za habari wakiongea wakisema nini. Hawa watakupatia tarehe na wakufikie kwa hiyo tarehe, na ile wataka kufanya watafanya. Mimi nilikuwa pale, nikaambiwa 1 hour hawa watu wanaingia parliament. Within that 1 hour waliingia parliament. Sasa kwani State House kuna nini? Tofauti ya State House na parliament kunayo? Wataingia hata State House. Manake mtu akishatoa ile uhai wake akasema kwamba kama ni kifo ni kifo, na ni watu zaidi ya milioni ama ni nusu milioni, mtawapiga risasi ngapi? Sio wataingia, na wakishaingia sio wamekutoa. Sasa kitu ili tuangalie nchi iende kwa mkakati inaofaa, lazima tuheshimiane kama wa Kenya.
Naam.
Vile amefanya kwa cabinet, aingie Harambee House, aingie kwa ofisi zote za serikali. Manake watu wana wazembe wamejaa hapo kwa ofisi za serikali. Wamekaa hata hii mwaka sijui amesema mwaka 60 ndio unastaafu.
Unastaafu, naam.
Hii mwaka 60 ya staafu hata ni mingi, wanafaa kupewa 55. Manake ukiangalia vizuri masuala mingi ya kotini juu ya uzembe ya serikali. Wamejaza makesi za kotini ambapo unaangalia vizuri, ukiangalia kisa na maana ni mtu amekaa anasema kwamba wewe enda kotini.
Aya, tuende kwa Newton Hamisi. Umependezwa na uamuzi wa rais hapo jana?
Kwanza mimi nataka kushukuru Gen Z kwa ile movement ambayo alianzisha. Ni movement ambayo imeweka nchi kwenye njia mpya. Na kwa maneno ambayo rais alisema jana na kwa ile action alichukua jana, kwanza nataka kumshukuru kwa sababu imewezesha kuonesha kwamba yeye anasikiza wananchi. Yeye ni kiongozi ambaye anasikiza na ni kiongozi ambaye yuko tayari kufanya mambo. Lakini jambo la kutilia maanani ni kwamba tunaona uongozi, utawala na urafiki haziwezi ambatana. Lulu. Kwa sababu rais alikuwa kwenye nyororo, alikuwa ameshikwa. Lakini Gen Z wamekuja wamemfree. Hii freedom actually ni yeye rais ambaye anafurahia, kwa sababu kutoka kwa haya maandamano ya Gen Z, yeye ametoka kwa ile freedom ya tribalism, ile ambayo kuna wale ambao wanadhani wako na haki kuliko wengine kwenye ulingo wa siasa. Ati sisi tukuletea kura milioni 10, Sisi tukuletea kura milioni ama asilimia 47. Sasa tunataka hii. Rais sasa saa hizi tunavyoongea yuko huru. Na ninatumai ya kwamba hii mwenendo ni kama ile tukio ambalo lilifanyika rais akiapishwa Kasarani. Ukiangalia ile mood iko nchini saa hii na ile mood ilikuwa ile siku rais aliapishwa ni sawa kabisa. Inalingana kabisa kwa sababu wananchi wana imani na huyu rais. Wengi wana imani na rais. Lakini kuna mahali alikosea kidogo. Na hiyo kukosea ndio hii sasa amejirekebisha na amepewa, wanasemanga, a new chance, a new beginning. So this country imekuwa iko.
Unazungumza kwa niaba ya Gen Z?
Hapana, mimi ni millennial. Mimi sizungumzi kwa niaba ya Gen Z.
Aha.
Kama millennial azungumzi kwa niaba ya millennial.
Mimi ni millennial na ninaongea kwa nafasi yangu kama millennial kwa sababu mimi si Gen Z. Nilitoka hiyo nafasi kitambo na niliandamana mara mingi tukiwa University of Nairobi hapa, tukiwa huku nje. Nakumbuka mahali nilipokuwa nakaa kuna maneno hayakuwa yanaenda vizuri, lakini niliweza kuandamana. Lakini jambo la muhimu, Lulu, ambalo ningependa kuegemea ni kwamba Gen Z wamekuja na jambo la maana sana, incompetency and accountability. Rais kwa hawa wa mawaziri ambao alikuwa ameweka, incompetency ilikuwa kama 80%. 20% ndio walikuwa wanafanya kazi vilivyo. Na rais akishamalizana na pale, kwa sababu sasa ni wakati wa kuosha, ni muosho mmoja sasa. Kuna mahali ambapo Wakenya wanafuatilia maanani, na hiyo ni bungeni. Pale bungeni tuko na asilimia 80 ambayo ni very incompetent members of parliament. Na mimi nataka kuadvise Gen Z wasingoje IEBC kuwe ndio hawa watu waweze kujiuzulu ama wajitoe. Katiba, ukiangalia article 103, inapatia mbunge uhuru wa kujiuzulu mapema, na wasingoje ile shoka ambayo imepata wale mawaziri iwapate. Kama mbunge yote ako kule nje na anajua yeye ni incompetent, yeye ni mtu ambaye hawezi kazi alipewa kuwakilisha wananchi, basi ajiuzulu, awache kupitisha wananchi kwa njia panda ya kusema oh, mpaka withdraw, sijui recall, sijui nini. Hizo ni mambo ambazo tunafaa tutilie kando. Asante.
Naam, ukishikilia hapo Newton. Rioba, kuna kitu Newton amezungumza na ni wazo ambalo nilikuwa nalo jana nikimtizama rais. Unahisi kana kwamba alikuwa na mzigo ametwikwa, anatamani kuutua, lakini alikuwa amefungika mahali alikuwa. Lakini kwa ujio wa Gen Z ulimwona kidogo ameshusha pumzi. Labda kuna mawaziri alikuwa anaona kweli hawa hii kazi hawaiwezi, lakini naanzaje kuwaondoa? Unanielewa?
Lulu.
Je, sijui kama unakubaliana nasi.
Lulu, kwanza ninafurahi sana kwa kunipa mwaliko huu. Hiyo ni moja. Pili, hilo swali umeniuliza nimeliongea juzi kwenye media moja na limetendeka. Juzi ndio jana rais achukua uamuzi huu. Nataka unisikilize kwa makini. Nimekuja asubuhi nikapita hapa Shauri Moyo, nikatembea hivi, nikapita Gikomba humo ndani, nikateremka hivi, nikatoka Kariakoo, ndio nimepita hivi, nimekuja hapo pote nilikuwa natembea mguu. Nia na sababu ya kutembea hapo nilikuwa nataka kusikia wakazi wa jiji la Nairobi wanasema nini. Nimesikia yafuatayo. Aki Murkomen alikuwa ametuudhi. Wanaongea hivyo?
Kweli.
Murkomen alikuwa ametusinya. Nikasimama nikauliza mama wengine, amewasinya kivipi? Anaweza kutuelezea mpaka ngodha vile ananunua bei. Imagine wanaongea hivyo. Nikaona kumbe mambo yalikuwa yamewachoma ndani ya roho. Nataka nianze kwa kusema hivi Lulu. Rais wakati alikuwa akifanya kampeni alitupatia ahadi za mbinguni, hakutupatia za duniani.
Kweli.
Na tukajua kweli rais haya anayotueleza atayatimiza kwa sababu zifuatazo. Kwanza ni mkali. Sasa tukajua advantage hii ya ukali itasaidia. Alivyofika kule akawachagua marafiki, hakuchagua viongozi, aliwachagua marafiki ili marafiki wale wamsaidie. Lakini marafiki wale walimpiga ngeta. Mmoja alishika mguu, mmoja akashika sikio anachuna huko, mwingine akashika pua, mwingine akashika mdomo. Sasa akawa hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma. Sasa amefika, sasa amekaa hivi. Yaani wanamnyanyua vile wanataka. Wanampiga, wanamnyanyua, akicheza kidogo wanamnyanyua. Sasa akawa anashindwa atafanya nini. Sasa Gen Z wamekuja wamemtoa kwenye kinyongo alichokuwa amewekewa na wanasiasa hawa.
Hana lawama.
Sasa hana lawama.
Sasa kwa maana nyingine ni kwamba arudi ajitathmini, ajiridimu, arudi awaoneshe Wakenya, jamani, mimi ndio niliyekuwa kiongozi wenu, mlinichagua, na afanye kazi na makamu wa rais. Sijui unanisikiliza? Kuna mtu yuko huko ndani anamtukana makamu wa rais kukikucha. Kila siku anamtukana. Kimani Ichung'wah mheshimu makamu wa rais. Nataka unisikilize vizuri. Kwa sababu makamu wa rais na rais hao ndio waliochaguliwa kuliongoza taifa hili, si wale. Kwa hiyo hawapaswi kumwingilia makamu wa rais na rais. Acha wafanye kazi yao, washindwe. Ikifika 2027 tuwapeleke nyumbani saa 12, kwa sababu tutawauliza, tuliwatuma mfanye hivi, mlifanya? Watasema ndio au hapana. Sasa narudi nasema hivi, amefuta baraza la mawaziri. Rais huyu kama ni mjanja na naangalia maneno tunayaongea leo, ahakikishe mawaziri wasiopungua 8 mpaka 10 watoke kabila ndogo, kwa sababu kabila ndogo zitafanya mambo zikitaka zipate sifa na zenyewe. Hizi kabila kubwa imefika sehemu wanajitamba.
Lakini Rioba, nadhani kwa
Nisikilize, ngoja bado ngoja nakuja, najua kwa nini naongea hivyo. Achukue watu kutoka kabila ndogo na wenyewe wamekaa muda mrefu nchi hawajapata uongozi. Unajua hawa wakipata watafanya kazi na roho moja, wakitaka kuonesha kabila ndogo tunaweza.
Rioba,
Hiyo ni moja. Pili, ngoja Na kwa ngoja nimalize ndio unikate sasa.
kidogo nkukate.
Nimalize unikate. Lulu, nimalize unikate. Na akichagua sasa hivi mawaziri wasiwe zaidi ya watu wawili kwenye kabila moja. Wasiwe zaidi ya wawili kwenye kabila moja, kwa sababu wanapofika kule wanaongea lugha. Ndio maana unaona tunashindwa kufaulu nchi hii.
Lakini acha nikukate, najua Wanjira na nani wanataka kuzungumza Newton. Ukiangalia hata jinsi tunavyozungumza na Wakenya, kama zile Vox Pops tuliweza kuona kutoka Kisii, Eldoret, Nakuru. Mimi nimekuwa mwanahabari wa muda mrefu. 2007, 2013, 2022 nimeweza kucover elections. Lakini amini usiamini, huu ni wakati tofauti.
Kweli.
Ni wakati tofauti kwa maana gani? Sikiza Rioba. Sijasikia mtu akisema mtu wetu amefutwa. Sijasikia. Hata Eldoret tumeweza kusikia tunamkaribisha Murkomen nyumbani. Pokot wenyewe wanakuambia tunamsubiri Murkomen tumkaribishe nyumbani. Kwa hivyo unaona kwamba lugha inayotumika kwa hivi sasa sio ya ukabila. Hata atakayeteuliwa hawataki ukabila. Nadhani hiyo ndio kitu ambacho
Mimi nakwambia hivi Lulu, sikiliza, Lulu, naomba unisikilize. Unajua sijamaliza, mimi sijamaliza na nyewe mnalikata. Ngoja nikwambie kwa nini nimekwambia hivyo.
Maliza alafu Wanjira.
Sisi kuna msemo mmoja unasema hivi, mchawi mpe mwana akulelee. Mchawi mpe mwana akulelee.
Akulelee.
Kwa mfano wizi unaofanyika Baringo, unasikia? Huwezi kumpeleka kiongozi pale leo anaenda kumaliza wizi ule wa Baringo, risasi inapigwa hapa, anapanda ndege kuja Nairobi. Ndio maana nimekwambia mwizi mpe mwana akulelee. Unachukua kiongozi ambaye ana asili ya ufugaji ndio akachunge wale, kwa sababu wanajuana. Mfano, ukimpa waziri wa internal security Masai, anajua sisi ni wezi wa ng'ombe, tutadili na wale namna gani? Ukimpa Mkuria, sisi ni wezi wa ng'ombe, tutadili na wale namna gani? Sasa huwezi kumpatia mtu hawana asili ile aende kudili pale, unless wale wanaohusika ni watu wa serikali.
Sasa
Unless ndio maana nimekutolea mfano baraza la mawaziri analokuja nalo saa hizi, akishe kabila ndogo ndogo nazo zimo ndani.
uwizi ukiwa sasa kila
Mimi nataka kusema sikubaliani kabisa na maoni ya kuzingatia ukabila, kwa sababu sisi wote, na nasema mambo yamebadilika moving forward in this country, hatuangalii jinsi ya ukabila. Sisi wote tuna kabila moja ambayo ni Kenya, nchi yetu tunayoipenda, mama yetu aliyetuzaa. Sisi wote ni Wakenya. Mambo ya ukabila tunasema hatutaki kabisa, kwa sababu imetuweka kwa mambo mbaya. Na pia nasema naelewa kwa sababu saa hivi tunapozungumza nchi yetu iko na one tribe ambayo iko in positions of power kwa most parastatals especially. Lakini tunasema moving forward, tukifagia nchi yetu ya Kenya, tunafagia ukabila, tunafagia incompetence, tunafagia mambo yote, corruption haswa, ambayo imekuwa ikifanya watoto wa shule hawapati chakula kwa sababu ya corruption. Shule hazitengenezwi, madaktari hawapati. So tunasema hatutaki kuangalia vitu kama ukabila ama hata gender moving forward, even though wanawake tumeachwa nyuma sana kwa hizi positions, but let us not look at tribe, let us look at merit. For once, nataka kuenjoy nchi ambayo kweli you are merited. Lulu, you are merited to sit there as a news anchor kwa sababu uko na qualifications. Hatujaangalia Lulu umetoka tribe ndogo ama kubwa, haijalishi, haimati really. Inachomata ni your service delivery to the people of Kenya, na hiyo ndio tunataka kuona moving forward. Na pia nimeona generation older labda inashindwa kutafakari vipi nchi ambayo haina ukabila itakuwaje, lakini sisi tunaiona na tunataka kuitengeneza na kuirealize. Hatuna shaka kwamba tuta realize a country that has no tribe, has no religion, na tutasonga mbele pamoja.
Newton.
Mimi jambo nataka kutofautiana na ndugu yangu hapa. Kwanza naomba aombe msamaha kwa Wamasai na watu wa Kuria, kwa sababu unajua unaweza sema jambo ukifikiria unaisema kwa udogo, lakini ina uzito fulani. Kusema ya kwamba Wamasai wanaweza kuwa wezi ndio kwa sababu wanaweza pewa hapa ndio wachunge hii, sio haki, na ningeomba tu waweze kuomba msamaha kwa wale ambao wamewataja. Jambo la pili, hii nchi iko na rais mmoja, na hilo ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tunafaa tuzingatie. Ukisema rais na makamu wake walichaguliwa kwa tiketi moja, lakini rais ni mmoja. Jana vile alipokuwa akiwa dismiss cabinet secretaries, hakudismiss kama yeye na naibu, hapana. Alifanya masharti, alifanya kazi yake kulingana na sheria, katiba, ile uwezo katiba umempea. Na hiyo ndio kwa sababu tuliona amefanya kufuta. Na sisi kitu tunajaribu kusema ni kwamba tumetoa rais kwa zile nyororo zake, zile za political affiliation, ile yenye anasema mpaka ni reward, political reward, rewardism. Tumemtoa kwa hiyo nyororo. Sasa pia ningependa kama Wakenya tumpatie nafasi afanye kazi kama rais na sio kama mwanasiasa sasa, kwa sababu saizi mambo yamebadilika, na naweza kuambatana na mwenzangu hapa. Saizi hata rais akiamua kuchagua Wakenya 12 ama 14 kwenye waziri na wote ni wa tuseme wanatoka eneo fulani, mimi sina shida nalo. Jambo la muhimu ni hawa watu watakuja kufanya kazi, kwa sababu tukianza kuleta ukabila, tuko na kabila moja Kenya. Tuache rais achague watu ambao tunataka competency, tunataka accountability, tunataka progress, tunataka corruption iishe. Lakini rais anafika mahali anasema hapana, niko na huyu Mkenya anaitwa Lulu, anaweza fanya hili jambo vizuri. Lakini wanamwambia hapana, rais, hawa ambao umechagua 10 wanatoka kabila letu, sasa sisi hatutaki mwingine, tafuta lingine. Hilo ni jambo ambalo kama sisi wa Kenya tunafaa tuliondokee na tusonge kwa umbali, kwa sababu kama nchi ni mwamko mpya. Na jambo lingine Lulu ni kwamba kwa hii mwenendo wa mwamko mpya, nimesema rais ameanza mwenendo na njia mzuri ya kutoa mawaziri. Jambo la pili, tuko na ruwaza ya nchi, vision for this country. When we start, tukianza upya, tuanze pia na ruwaza mpya, kwa sababu ile maono yaliyokuwa ya wazee wetu wa kitambo si maono ya sasa. Na ningeomba rais atilie maanani anapofanya mpango zake, aweze kukuja akitaja katiba, akitaja cabinet mpya, ile baraza lake la waziri, akuje na ruwaza mpya, a new vision for the country, considering ile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu saa hizi ni muda tofauti sana.
Kweli.
Bwana Tabu.
Asante. Mi najaribu kukosoa nani Newton kidogo, manake unajua nimekuwa nikimsikiza hata akiongea kwa sehemu zingine akiongea, aache kutudanganya kidogo, manake vile tuko hapa sisi tumekuwa tukifuatilia mambo ya nchi yetu vizuri sana. Na tunashukuru Gen Z vile lilitokelezea. Hawa hawajafurahia Gen Z, wanajidanganya tu, lakini hawa ndio wameleta ile uzembe ya hii nchi. Manake hawa ndo wanatumwa kwenda kueleza uongo mbele, alafu wakubwa wao wako nyuma wakiwaangalia. Leo umefanya kazi mzuri, umeongea, lakini tuelezane ukweli, hii nchi inaenda vibaya. Na ubaya wake ulitokea na uongozi, na hata huyu rais alivyochukua alichukua na mkono mbaya. Unaona, hawa vijana, ili mtoto aone shida, mzazi alionaje? Hawa madada zetu walitoka nje kwa wingi sana, na nilifurahia walitoka kwa kweli mkono mtupu, wengi waliuawa, lakini kwa hiyo kuuawa kwao kumeanza kuleta mabadiliko. Lazima mtu auawe ndo tupate mabadiliko?
Si lazima.
Si lazima. Tunafaa kuzungumza. Mara ngapi tumewaita mazungumzo na hawataki? Sasa hiyo wanatuita mazungumzo gani? Hakuna mazungumzo ya vijana ama hawa wenzetu wataongea nao. Watapewa matakwa na watekeleze, si ati hawazijui. Ziko kwa ofisi zao, wanazijua. Ya pili, wadhifa wa kuteua Mawaziri. Kenya ni kubwa, hauwezi weka eneo fulani tu kila mwaka tangu Kenya ipate uhuru. Tunataka tuwe na ile audit ya watendakazi wa serikali wote, tuone tumewekwa kulingana na vile tunaishi. Si ati watu wengine wanakula mnofu, wengine wameachiwa miguu ama na mampembe. Tunataka serikali ianze kuosha vile dadangu hapa amesema kwamba tuanze kuosha hii uchafu wote kuanzia watendakazi wa serikali, na tuone kwamba hawa watu wa serikali wana manufaa kwetu. Kuna watu wamekaa tu kwa serikali wanakula mshahara na hakuna kitu wanafanya maana. Waondolewe, wawekwe watoto wao vijana wetu na tuendelee. Manake kuna kizazi kimepotea hapa ambacho kimedhulumiwa na hawa wazee. Na hiyo kizazi kina machungu na hii nchi. Ndio naona Gen Z ilivyoingia, au ndo walikuwa pale wanaangalia tu ndani kwa ndani. Si ati walikuwa peke yao pia. Hata ukiona walivyobeba siwa. Walivyobeba ile siwa pale ilikuwa inaonyesha kwamba wale wabunge sasa hata hawafai kukaa pale ndani. Ni vile tu hakuna kipengee kwa ile kanuni za kudumu ya bunge ya kuonyesha kwamba siwa ikitolewa nje hivi na raia ni hatua gani inachukuliwa ama ni vipi inafanywa. Unaona? Lakini kama ni kusema ukweli, wale wabunge hawafai kuwa saizi bungeni. Manake ni kwamba ni wananchi walienda wakachukua kura zao wakawatoa. Wanasemaga si tulichaguliwa. Waliochagua waliokuja wakawafukuza na mkaikimbia mkaenda ndio.
Na sio hilo tu, Bwana Tabu, waliopiga msasa mawaziri ni kina nani?
Ni hawa Gen Z.
Hapana.
Waliopiga msasa alafu waapishwe.
Wabunge waliowapiga msasa mawaziri ni wabunge.
Ni wabunge. Wabunge.
Na wabunge hawa nataka nikwambie kitu kimoja. Nafikiri wa Gen Z wanaweza wakaniunga mkono au wasiniunge mkono. Unajua mara nyingi nimekutana na wengi kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti. Wengi wao wanakuambia ametumia milioni 200 kupata uongozi huu alionao au milioni 150. Atarudisha vipi? Kwa sababu nimeshawahi kumuuliza hata mmoja, umetumia milioni 150 na unapata chini ya milioni 60 kwa muda wa miaka 5. Ni nini kinakusababisha? Ni nini kiko kule kizuri kitamu wewe unakimbilia? Lakini kwa bahati nzuri Gen Z wamekuja na system yao. Na nimeipenda kwa sababu nimewasikia wengi wakiongea, wanasema kipindi hichi ukitokelezea unatoa pesa tutakusalimia. Tunataka mtu atakayechaguliwa awe ni mtu ile wananchi wamempenda na ana majukumu yale amefanya katika maeneo ya chini, tumemuona, ndio kesho na kesho kutwa tunampatia nini? Tunampatia uongozi. Mimi nataka nipingane na ndugu yangu kidogo tu, kidogo, dakika moja. Nimeongea kitu hapa nikasema achague makabila. Mimi sijasema yani kule atakapochagua kiongozi lazima ni kabila fulani atakuwa ametoka. Sijasema kwamba kwa sababu ni mkabila fulani. Nimesema hivyo kwa sababu moja. Mheshimiwa Ruto kama atakuwa anaona
Anaona
na anasikiliza, hawa watu watampa advantage ya kitu kimoja, watafanya kazi na nguvu. Nikutolee mfano. Wakati Marwa alikuwa Mombasa, jua alikuwa anatetemeka na alikuwa governor. Uongo kweli? Alikuwa anatoka kabila dogo sana. Sio, unanielewa? Nani huyu Matiang'i? Watu walikuwa wanatetemeka. Kwa nini walikuwa wanatetemeka? Kuna watu wengi hawataki kufuata ukweli. Sasa lazima achague watu wanatoka katika jamii zile ambazo anajua hapa ni Mkenya na anaweza kufanya kazi. Wapo wengi sana wanaweza kufanya kazi, lakini sasa tumezoea tunapeana vyeo kiurafiki. Urafiki huu ndio umetufikisha hapa tulipo. Sasa hivi watu wanasema sasa hizi ukimweka Kindiki tunaandamana. Ukimrudisha Murkomen tunaandamana. Ukimrudisha nani tunaandamana. Tunataka wote waende walivyokuja wote.
Sasa waona hao wanasema hivyo, lakini waangalii katika misingi ya kikabila.
Kweli.
Yes.
Wanaangalia
Wanasema waende wote.
Ya utendakazi.
Hawataki warudi tena kwa sababu huwezi niambie umekaa miaka 2 alafu unasema nimesikia na anasema eti umefanya asilimia 80. Hivi unacheza na asilimia 80 ya utendaji kazi miaka 2? Nimesikia anasema miaka asilimia 80, nikasema kweli huyu ametumwa aje kuongea hapa. Asilimia 80 ya utendaji kazi.
Sijasema jambo kama hilo.
Lulu.
Amesema hapo, si nimeandika hii hapa.
Seconds kabla
Asilimia 80.
Aya, ndio, asante sana. Mimi ningependa kushauri rais wetu kwamba huu ni mwanzo mpya na amepata opportunity, nafasi ya kufanya mwanzo mpya, na ingekuwa sawa angeanza vizuri, akiangalia, akizingatia merit pia. Cabinet, akumbuke alikuwa ameahidi wanawake 2/3 gender, kuna kanuni ya theluthi mbili. Kwa hivyo akisonga mbele, ile cabinet mpya atakuja kuappoint, tafadhali iwe mseto, iwe mseto wa gender, iwe mseto pia wa miaka, umri, kwa sababu kuna kitu kinaitwa intersectionality, sijui na Kiswahili intersectionality. Na tukiwa na uongozi ambao uko na mseto, utaweza kuzingatia Across the board. Na ukiwa na watu mseto utaweza kuwa na solutions ambazo ni nzuri. Hapo awali wakati tuliona wakati rais wakiwa na opposition leader Raila Odinga wakuja kuannounce wanataka dialogue, ungeangalia ile picha haikuwa sawa at all. It was just old men on that picture. Hiyo inaonyesha kwamba miaka zaidi, na niliona picha ingine ya 19, I think 72 ikionyesha.
But Wanjiku, nitakukata kidogo. Wajua nilikuwa nikisikiza Daybreak asubuhi, wenyewe kuna jamaa wanalalamika, wanasema hao kina mama mnawatetea, hao wanawake mnawatetea, hata wao wamewafeli.
Ni kweli kwa sababu
kiasi cha kwamba mnapitisha sodo, taulo za sodo ziweze kuweka ushuru. Kwa hivyo wengi wanajiuliza women rep wana kazi gani katika hizi kaunti? Unakuta ingekuwa mko mstari wa mbele wa kina mama wanajitokeza na kupinga misaada dhalim, ingekuwa tofauti.
Lulu, ukiangalia wale women rep wamechaguliwa si out of merit, na hiyo ndio kitu ambayo hii movement sasa tunataka kusolve. Kitambo watu walikuwa wanapiga kura, unapigia kura mwenye analeta unga, analeta 200. Au watu ni wale wamama walikuwa na hiyo pesa. Mtu kama mimi kijana niliweza kuwania kiti na nilitumia karibu 2 million. Unajua kitu, pesa kama hiyo ni nyingi sana kwa kijana kama mimi. Lakini kuna mama ako na pesa nyingi zaidi kunishinda, atakuja apeane pesa, yeye ndo atachaguliwa. Lakini ukiangalia merit hana. Huyo mtu labda huyo mama ni ana kazi yake, ako popular kwa sababu sherehe zote ni yeye anakatisha keki. Kwa hivyo ni yeye anajulikana. Lakini mimi mwenye mpaka nimefanya leadership courses, nimetembea mpaka majuu kutafuta ili ku strengthen my capacity as a leader. Hiyo haikuwa inaangaliwa kitambo. Kwa saa hii tutaangalia vitu kama hizo. Are you a leader? Have you been strengthened as a leader? Nikikutuma ati kama women rep you're able. Kwa mfano Kirinyaga women rep ukimwangalia juzi amefanyiwa commission of oath. Tumefanya mpaka legal clinic, aid clinic pale Kirinyaga ili kuwasaidia watu pia zile kesi wako nazo ndo wasaidike, kwa sababu the court justice system pia iko imefail kivyake. Kwa hivyo ni tunarudi bado kwa wale ambao tunachagua, na moving forward 2027 tunajua tutaona viongozi wapya, si Kenya ambacho unaweza kupea watu.
Nadhani hapo
Ni ile manifesto uko nayo. What can you do as a leader for this country? Si ile pesa unapeana, kwa sababu kitu yenye ime incapacitate very good leaders, very young good leaders in Kenya ni hiyo pesa ya campaign. Campaign financing is very expensive in the whole world, in Kenya. Lakini hiyo ndio tutatibu sasa, ndio tuweze kupata viongozi wazuri zaidi ambao wanaweza kuelezea. Huwezi expect mwanamke mwenye anakatishanga keki aingie bunge asome finance bila aelewe. Hawezi, kwa sababu that's also very unfair. We expect them to be able to do that. They are not capacitated. So we need to even vote better. Na ndio tunasema vijana, hii movement iendelee, we have to also participate in the electoral process. Na electoral process si siku ya kuvote pekee, ni saa hii IEBC ikianza kuingia, let's follow the process, kwa sababu itaanza maneno ya delimitation of electoral units. Vijana lazima tujue boundaries zinaanza kugawanishwa, mbona unaenda kufuatilia. Pia tuko na opportunity pia, boundaries zikianza kugawanishwa, kukiwa na constituency ama ward mpya, pia zinafaa kupewa majina, lazima public participation ifanywe. Kwa hivyo tuende tukafanye public participation, tuingie kwenye machama, tuwe active pale pia kama kuna mtu anawania kiti, ingia kampeni yake umsaidie, mjue venye tutengeneze manifesto na tusaidiane campaign, ndio 2027 we have better leadership and a future for young Kenyans.
Najaribu kuongeza kitu kidogo hapo upande Na kuna vile sisi kama wabunge wazalendo tunakuja na mpangilio mpya kwa tume ya
Kwa haraka haraka tu. Tabu, tushikilie hapo, mwelekezi ataniua kidogo.
Wafanye clearance.
Tushikilie hapo. Tunapumzika kidogo mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.